Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye time nyingine ya news feed ndani ya Jicho la Uswazi, ile time ambayo unakwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea this time around kupitia social network, kupitia mitaani, au sio bwana, kile ambacho kina make headline ndo time ambayo unatakiwa kwenda kufahamu. This time around story ambayo ipo kwenye entertainment ya Tanzania ni story ambayo inamhusu mtu mzima Konde Boy au Harmonize, au sio bwana. Tunajua kwamba ni kama wiki moja tu hivi mtu mzima Konde Boy alitoka kuachia albamu yake Afro East album, albamu ambayo ilikuwa na track 18. Ni moja kati ya albamu ambayo kwa sasa hivi Harmonize anaipush na ndo kitu ambacho anachokifanya kwenye muziki wake. Baada ya kuzindua albamu yake Harmonize pale Mlimani City Hall, moja kati ya story ambayo iliibuka pia kwa watu ni kwamba Harmonize amefanya event ya ku launch album ya Afro East, lakini pia watu wanafahamu pia kwamba wakati huo huo Harmonize alitoka kuvunja mkataba WCB, mkataba ambao ulikuwa unamtaka alipe takriban shilingi milioni 600 za Kitanzania. So Harmonize aliweza kulipa na kumaliza na kuvunja ule mkataba pale WCB, lakini event aliyoifanya Wasafi pia ni moja kati ya story ambayo ili zungumzwa tofauti kwamba mtu mzima Harmonize inaonekana pia amejipanga katika mkwanja na nini, kwa sababu ni event ambayo aliandaa kwa ukubwa sana na pia ilitumia gharama nyingi sana pale kuweka sound na vitu vyote ambavyo vilihusika kwenye kuzindua album ya Afro East album. Lakini pia ukitazama album ya Afro East jinsi ambavyo ameiandaa audio, wale wasanii ambao amewashirikisha ni wasanii kutoka nchi tofauti za Afrika, lakini pia video ya album hiyo ambayo ameanza kuachia jana, video ya nyimbo kama Mama ambayo inaitwa Mama, ambayo pia ipo kwenye album. Inaonekana pia jinsi gani Harmonize aliweka budget ya kutosha kwenye hiyo album. So story ambayo imekuja pia kuzungumzwa na mtu mzima H Baba kupitia Instagram account ya H Baba, ni story kuhusu ndinga mpya ya mtu mzima Harmonize. Inasemekana kwamba Harmonize anadondosha gari aina ya Bugatti hivi karibuni, na ndinga hiyo tayari ameshainunua, ipo katika process za kusafirishwa. So kupitia Instagram account ya mtu mzima H Baba alizungumza kama anauliza hivi kwamba oya Konde Boy, hii ndinga kwani inadondoka lini? Tumechoka kusubiri. Lakini pia baadaye alikuja akaposti posti nyingine pia kwamba anajua uongozi wa Harmonize unaweza ukamchukia kwa kuzungumza kitu ambacho hakijawa official, lakini yeye akasema haogopi na hajali wala nini, bora tu azungumze ule ukweli ambao anahisi anatakiwa kuzungumza. So inawezekana kweli hivi karibuni Watanzania watashuhudia ndinga mpya ya mtu mzima Konde Boy ambayo inakwenda kwa ni aina ya gari aina ya Bugatti. So tukianza kuidiscuss pia hii ndinga ni moja kati ya ndinga ambao ukizungumza kwa Afrika, tathmini ya watu ambao wapo kwenye entertainment na wanamiliki hizo ndinga. Kwa upande wa Tanzania tunajua kabisa haijawahi kutokea mtu ambaye anafanya entertainment kumiliki hiyo ndinga, lakini pia hata East Africa sidhani kama kuna mtu ambaye ameshamiliki hilo ndinga. Kuna baadhi ya watu maarufu kwenye entertainment ya Afrika wamekuwa nazo, lakini sio kwa wingi huo ambao tunafahamu, kwa sababu ni moja kati ya gari ambayo ni ya gharama sana kuimiliki. So mtu mzima Harmonize inawezekana kajitusua na anataka kuonyesha na kuaminisha watu kwamba jinsi gani ambavyo ana haso na anapambana kufika sehemu anayotaka kwa kufanya vile vitu ambavyo anaviota siku nyingi. So hiki pia kinakwenda na tathmini na zile comment za watu baada ya Harmonize kulipa ule mkataba wa Wasafi wa shilingi milioni 600, kwamba pengine hata kama Harmonize, kuna story ambazo zipo kwamba Harmonize alipata support ya kutosha, pia nguvu kutoka kwa mke wake Sara. Wengi wakizungumza kwamba Sara ana maisha mazuri sana kuliko Harmonize na nini, inaweza ikapelekea kwamba Sara akampushi vitu vingi sana Harmonize. Lakini tunajua kwamba pia Story ya H Baba kuhusu mtu mzima Harmonize kununua Bugatti inaweza ikawa na asilimia fulani hivi kubwa, kama inawezekana hii story ni ya kweli, kwa sababu pia H Baba amekuwa ni mtu wa karibu sana kwa sasa hivi wa Harmonize. Ukizungumzia moja kati ya mtu ambaye anaelewa mipango mingi ya Harmonize kwenye muziki kwa sasa ni H Baba, kwa sababu Harmonize amekuwa akimweka sana karibu H Baba na ameweza kumshirikisha vitu vingi sana, kwa sababu tunajua hata wakati Harmonize ameachia ngoma kama Uno, lakini pia Kushoto Kulia ni ngoma ambazo wakati ana record audio na wakati ana shoot video, kwa upande wake amesema ni wakati ambao alikuwa anamshirikisha sana H Baba, lakini pia this time around tunaona H Baba amekuwa deep sana kwenye kuwa karibu na mtu mzima Harmonize. So inawezekana story ambayo H Baba ametuambia kwamba Bugatti inashuka, inawezekana na asilimia 80 90 hivi mzee, ikawa kweli inaelea. So kwa upande wako nataka tufahamu pia, utuambie kwa upande wako kitu ambacho ataenda kukifanya Konde Boy kama ataishusha ile Bugatti, au sio bwana? Hakuna mtu yeyote ambaye yupo kwenye entertainment ya Tanzania ambaye ameshawahi kushusha gari yenye thamani kuzidi Bugatti. So Harmonize atakuwa anaonyesha sasa kwamba yeye ana uwezo wa kwenda kubattle na wale watu ambao tupo tunawaona kama ambao wapo ndo wana mafanikio zaidi kuliko wasanii wote kwa sasa hivi. Ukizungumza mtu ambaye alikuwa anatazama kwenda kwenye mafanikio na kuwa na mali zaidi ya hata hiyo Bugatti ni kama mtu mzima diamondplatnumz, ambaye hivi karibuni tumekuwa tumesikia pia kwamba alikuwa na plani ya kununua ndege yake binafsi kwa ajili ya matumizi yake, lakini pia ni story tu ambayo imekuwa ikizungumzwa na tupo pia tukiendelea kusubiri tuone ni lini pengine mtu mzima diamondplatnumz anaweza kafanya hivyo. So kama Harmonize anataka kuchukua Bugatti, pengine pia ni mipango ya kuanza kutaka baba yake wa muziki diamondplatnumz, baada ya kusema Diamond atashusha na ndege yake binafsi na nini. So tunasubiri tuone pia kutoka kwa Konde Boy ile time ikifika kwamba kweli Bugatti mzee itashuka na nini na zile kelele nyingi ambazo tumezoea kuziona kwa wasanii wetu tunaweza tukaziona. So hivyo ndo ambavyo imekuwa kwenye upande wa social network kuhusu entertainment kwa siku ya jana. Leo ni story ambayo inahusu mtu mzima Harmonize kuhusu kudondosha ndinga aina ya Bugatti, this time akiwa ameachia album ya Afro East album, lakini leo akiwa na video ya Mama ambayo pia ni moja kati ya video ambayo mapokezi yake yamekuwa ni mazuri sana, ninazungumziwa tofauti kutokana na maudhui ya kile ambacho amekiimba kwenye ngoma hiyo na mapenzi ya vijana wengi kwa mama zetu. Nadhani ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha watu wengi wawe na feeling na waenjoy kusikiliza hiyo ngoma. Kwenye tathmini ya muziki wa Harmonize mpaka sasa, hebu tuchapie kidogo safari ya muziki ya Harmonize, unaionaje kuelekea katika mafanikio ya kimuziki, tukiachana pia na haya mafanikio ya mali na nini, mafanikio ya kimuziki baada ya Harmonize kuachia Afro East album unaionaje? Lakini pia Harmonize ambaye alitoka WCB pale Wasafi, tathmini ya watu ambao walikuwa wakiizungumza na mpaka sasa hivi ilivyo, je, ameweza kuperform kwa kiasi gani na yale watu ambao walikuwa wakiyazungumza, kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka kwenye rebo, hata Harmonize asilimia 70-80 ya maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusu Harmonize ni pengine kuferi baada ya kuondoka WCB, lakini siku zinavyozidi kwenda pia tunaona inakuwa ni tofauti na hao watu jinsi ambavyo walikuwa wanadhani. Harmonize anaonekana kuwa na spirit kubwa kabisa na anaonekana kupambana sana kujaribu kuendelea kusimamisha muziki wako. Comment yako ni ipi kwa Harmonize? Harmonize huyu wa kuanzia kipindi alichotoka WCB mpaka sasa hivi, Harmonize huyu aliyeachia Uno, Kushoto Kulia, Afro East album, ni Harmonize wa aina gani? Itakuwa poa sana ukituchapia hapa na ukazungumza kile ambacho unakiona kwa upande wa Harmonize. Tusubiri Bugatti itakaposhuka, Chacha Jicho la Uswazi pia tutakupa exclusive kabisa.